Hello my respected brothers and sisters, habari. Kwa jina naitwa Brother Kindamba Multipurpose. Karibu katika kipindi changu cha kujifunza somo la mathematics kwa mtaala wa Tanzania NECTA syllabus. Leo moja kwa moja tunakwenda kuanza topic yetu ya kwanza ambayo inaitwa numbers, na katika topic hii jambo la kwanza kabisa tutakaloenda kuangalia katika topic hii ni concept moja kwa moja ya namba. Concept ya namba moja kwa moja inarudi nyuma. Wenzetu zamani walianza kufanyia kazi namba kivitendo, ndio wakaja kuanza kujifunza kimaandishi. Kwa hiyo kwa sababu walianza kujifunza vitendo, wakajifunza vitu vingi sana. One of the reasons mathematics began was because we needed to find a way to making the natural sense of what is happening in nature day night. Ha? Yaani wenzetu miongoni mwa sababu zilizowapelekea waanze kujifunza somo hili la mathematics ni kwamba mathematics ilikuwa inatumika kuangalia ya haya mabadiliko yanayotokea kila siku. Kwa mfano, kitendo cha kutokea usiku na mchana, eh? Idadi ya samaki katika bahari, unaona? Idadi ya samaki katika bahari na wanyama unakuta wanatembea katika grupu. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini hivi vitu vinatokea na vinakuwa saa nyingine vinajipanga kwenye mstari. Unakuta sisimizi wanatembea katika mstari mmoja. Kwa hiyo mwanadamu akaangalia vitu hivi vilivyokuwa vinavyoanza kutokea, akaona kwamba iko haja ya kujifunza. Kwa hiyo kutokana na hilo, the mathematical universe started, ulimwengu wa hesabu ukaanza. Ni miaka 6,000 BC ambapo kutoka katika mji wa Egypt ndiko ambapo historia ya mathematics ilianza huko. Siku moja nitakuja kuelezea zaidi namna gani mathematics ilianza na mambo mengi baadaye yalikuja kutokea ambayo yatasababisha wewe mwenyewe kufurahi kutokana na historia ya mathematics. Lakini hapa bila kupoteza muda tunakwenda kuangalia historia ya hizi namba moja kwa moja ambazo tunazitizama leo hii katika ulimwengu wa dunia. Hizi namba ambazo leo zinatumika zinakuwa represented in terms of symbol ambazo zinaitwa numerals. Hizi ni symbol ambazo zimekubalika na wanahesabu zitumike kama kuhesabu katika masuala ya numbers, na hizo numerals zenyewe, symbol zenyewe ndo zinaitwa nini? Digits. Naona eh? Ambazo kwenye tasnia ya mathematics zipo 10: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9 yenyewe. Hizi ndio namba ambazo zimekubalika kutumika katika mathematics. Kwa hiyo hizi zinaitwa nini? Zinaitwa digits, a symbol in terms of numerals. Unaona eh? Zinaitwa nini hizo? Digits. Kwa hiyo baada ya kuona digits, hizi digits baada ya kuzitambulisha duniani, kukawa kuna numbers ambao tunaweka katika mfumo unaoitwa base 10 numeration. Base 10 numeration hapo maana yake tunakwenda kutoa namba mbalimbali ambapo kuna ones, tens, hundreds, thousands. Sasa hizi zikapewa kitu kinachoitwa nini? Place value. Kwa position ya ile digit katika namba ndio inaitwa nini? Place value. Unaona eh? Place value ambapo maana yake kulikuwa kuna 0 0 0 0 kwa mfano, hii ikapewa position inayoitwa ones, hii ikapewa position inayoitwa tens, hii ikapewa position inayoitwa hundreds, na hii ikapewa position inayoitwa thousands, hii ikapewa position inayoitwa ten thousands, hii inakuja nini hundred thousands na kuendelea. Haya mambo mmeyaona katika primary, nadhani tuweze kusonga mbele ili kujua zaidi concept zinazoendelea kwa mfumo wa form 1 zaidi. Kwa hiyo hizi place value numbers katika base 10 numeration inatakiwa baada ya kujua hapo ujue kuandika numbers in words. Aha, kwa hiyo hapa inabidi mzazi au mwanafunzi ufanye mazoezi sana, uwe na dictionary ambayo itakusaidia wewe kuweza kujifunza vizuri Kiingereza na hesabu. Hesabu na Kiingereza ni masomo ambayo yanakwenda pamoja, lakini pia pamoja na hayo uweze wewe mwanafunzi kuandika number in terms of expanded form. Expanded form, uweze kuandika number in terms of expanded form, lakini pia ujue hizi place value za kila namba huo unazijua. Sasa baada ya kujua hiyo place value, tuangalie kitu kimoja kinaitwa total value. Total value is the product of the place value and the digit.
Is the product of the place value and the digit. Kwa mfano nikakupa namba ambayo imekaa hivi. Naona nikasema what is the total value of 6? What is the total value of 6? Total value of 6, total value ya 6 tunaenda kuangalia kwamba 6 yuko ones, tens, hundred, thousands. Kwa kwenye thousands utaandika the thousands na digit yenyewe nini? 6. Kwa hiyo the total value of 6 is 6000. Kwa mfano nikakupa namba imeandikwa 65342. What is the total value of 3? Total value of 3 hapo maana yake utachukua 3 times 1000 plus 3 times 1. Kwa hiyo total value ya hapo itakuwa nini? 3003. The total value is the product of the place value and the digit. Place value ni 1000 na digit yake hapo unakuta iko katika position gani. Kwa hiyo baada hapo, ndugu yangu, kijana wangu, mwanafunzi wangu, unatakiwa ujue pia hizi namba kuwa weza kuziandika maswali baadhi ambao wanakuwa wanatoka. Sasa kwa mfano unaweza ukaambiwa hii namba hii ambayo umepewa hapa, andika the largest possible number ambayo inaweza kutokana na hiyo. Kwa hiyo kuna misamiati inabidi uzingatie. Kama hujaambiwa basi inabidi ujiulize either hapa by repetition au without repetition. Unaona? Kwa hiyo kama ni by repetition, maana kama namba zinaruhusiwa kujirudia, kwa kuambia write the biggest au the largest possible number kama repetition is allowed. Kwa kama repetition is allowed, namba yenyewe itakuwa 8888. Kama repetition is not allowed, bi maana itakuwa 8 6 5 3 2. Na smallest possible number bi maana itakuwa 2 2 2 2 2. Na kama without repetition bi maana itakuwa 2 3 5 6 8. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maswali ambayo yanatokana na hiyo. Kwa hiyo baada hapo tutakuja kuona maswala ya natural and whole numbers. What is a natural number? Natural number ni namba ambazo hizi zimetokea naturally. Kwa maneno mengine tunaziita nini? Counting numbers. In short tunaweza kusema hivyo. These are counting numbers. Kwa nini tunaziita natural? Kwa sababu automatically watu waliokuwa wanafundishwa kuanza kuhesabu walikuwa wanajifunza kuanzia moja. 1, 2, 3, 4 na kuendelea, 1 2 3 4 na kuendelea. Naona these are natural numbers. Na whole numbers zenyewe ni namba kwa ujumla, zisiwe katika desimali, zisiwe katika upande wa negative. Kwa hiyo kwa ujumla zinaanzia 0, hizi zinakuwa nini? Whole numbers, namba nzima nzima 0, 1, 2, 3, naona 9, 10, 11, 12, unaona? Kwa hiyo usije ukachanganya whole number na digit. Digit zinaanzia 0 mpaka 9, lakini whole number maana yake 0 na 9 na kuendelea mbele. Lakini pia natural number zenyewe ni counting number, unaanzia 1, 2, 3 na kuendelea. Kwa hiyo ile kuna mstari ambao unatumika ku represent hizi whole numbers. Unaona eh? Mstari huo unaitwa nini? Number line. Unaona eh? Unaitwa number line, ambapo unaweza ukakuta, lakini number line yenyewe sasa unakuwa inajumuisha hizi positive and negative, unaona eh? Natural numbers including zero. Positive and negative numbers including nini? Zero. Kwa hiyo inakuwa imeelekea huku na huku, hapo katikati kuna 0, 1, 2, 3, 4, lakini huku kuna upande wa nini? Wa negative. Hii inaitwa nini? Number line. Naona eh? Ina consist negative numbers na positive numbers, natural numbers, including nini? Including zero. Hapo unakutana na nini? Hizo natural numbers. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutakuja kuona even numbers, odd numbers, prime numbers. Alafu pia baada ya hapo tutakuja kuona operation kwenye numbers, kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Namna gani hii zote zinatumika katika masuala ya kufanya BODMAS. Kisha tutakuja kuona masuala ya GCF na LCM, lakini pia tutakuja kuona word problems, maneno ambayo unatumika kuambiwa katika kusolve, maana yake maswali ya maandishi. Baada ya hapo tutakuja tutaangalia operation with integers. Unaona eh? Integers operation zake, Kisha baada ya hapo utaona multiplying numbers using a number line. Baada ya hapo nadhani topiki yetu itakuwa imekwisha ya numbers. Thank you na tukutane kipindi kijacho.